My name is DJ RONYLE representing Coast Manze Mombasa. Usisahau kusubscribe kwa YouTube channel ya Story na Sululu. Manze, subscribe, watch, comment. Manze, comment yako ndio itasema vile job inafanyika. So usisahau kuacha comment hapo hivyo. Manze, nashukuru sana Tony Boy Sululu. Yeah.
Ladies and gentlemen, it's another day. It's Story na Sululu Jomanze. Niko na boy wangu hapa hivi, DJ Sumuta Last Born, DJ wetu, wengine wanamta kama mtoi lakini is the baddest DJ RONYLE. DJ, mambo vipi?
Fiti fiti kabisa, nashukuru kabisa.
Kufiti? Unashukuru? Jomanze ndo Story na Sululu, karibu sana kwa show.
Shukran, shukran manze.
RONYLE ni nani?
Unajua ni story ndefu lakini summary, RONYLE ni msee ametoka, sema ametoka chini mpaka mahali nimefikia, nashukuru Mungu na cheki.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah.
So it's a proof hata yule msee wa ghetto bado anaweza make a living, anaweza fika mahali anataka.
Yes. So hii jina RONYLE ilitoka wapi hapo? Ndo nauliza.
Jina RONYLE, RONYLE ni yes.
DJ RONYLE, DJ RONYLE.
DJ RONYLE. RONYLE ni short form ya majina zangu za ID.
Jina lako ni nani kwanza?
Jina zangu za ID mimi naitwa Roland Nyale.
RONYLE Nyale.
Yes. So hapo nimecheza tu na ma spellings nini nini zikakuja RONYLE hapo, unaona?
Nyambire. Oh, umezishuffle tu. RONYLE.
Sasa inakaa nikaa ni mzungu ametoka British ama German nini.
Uko jina sio ni mjanja.
Kabisa manze.
So safari ya DJ ilianzaje?
Mimi wase huenda DJ school. Me, I didn't go to DJ school.
Yes. Yeah.
Mi nimelearn street. Nakumbuka hiyo time nimefundishwa DJ Big Tree na msee mwenye amenifundisha DJ basic ni DJ Harvey.
DJ Harvey.
Yes.
Yeah.
Harvey mi nilimapproach, mi sikuwa na kakitu. Actually nakumbuka nilikuwa na flash disk mbili. Moja ya 8.
Kwa hivyo Harvey ndo alikuleta Big Tree.
Yes.
Wewe ulikuwa boy wa Harvey.
Mi nilikuwa boy wa Harvey. Mi nili approach Harvey. Actually niliona kwa page ya DJ Bones.
Yes.
Mi nilikuwa nadhani kana chat na DJ Bones, kumbe nilikuwa na chat na Harvey. So vile nilikuja Big Tree ndo nikapata sasa Harvey.
Yes. Harvey.
Sasa nikaelezea Harvey mashida zangu, mi sina do lakini nataka kufanya huu DJ, niko na passion mbaya sana.
Kwa hivyo mahali Harvey yuko unamshukuru mbaya sana.
Kabisa manze. So akaniambia wewe usijali, kama una do kitu tunaweza fanya, kitu unaweza nilipa ni seriousness yako. Ukuwe serious na hii kitu, alafu tupige nikuonyeshe vile busy wewe uenda. Mi nikajitolea. Nilikuwa naishi mbali hiyo time, nilikuwa naishi past Mtwapa.
Past mtu hapa.
Mahali kunaitwa Majengo. Majengo.
Kule chini.
Sasa nilikuwa natembea kutoka Majengo mpaka Big Tree. Nilikuwa natoka kule kitu saa 3 asubuhi.
Mdogo dogo tu.
Pole pole mpaka Mtwapa hapo hivyo na chill, inafika saa 7 na mimi naanza tena mpaka Big Tree.
Tena unaendelea safari.
Nikifika Big Tree kitu kama saa 9 hivi.
Time ya job.
Time ya job. Unaona, so tunapatana na Harvey hapo. So unajua huwezi ambia kila msee shida zako, unaona.
Shida zako.
So kapatana na Harvey, akanifundisha nikashika mwanzo.
Ukashika.
Yeah.
So mtaani mko ngapi?
Si tuko mob, si tuko 7.
Mother moja, buda moja.
Yeah.
Wewe ni wangapi?
Mi ni first born.
Watu saba ndo first born.
Mi ndo first born. Hii mwili ndo ndogo, hii mwili ndo ndogo.
Yaani wewe ndo unaangalia. Lakini akili ni kubwa.
Alafu mimi ni mzee, hata inaweza kuwa mimi ni mzee kukuliko. Ni vile tu yani si. Kabisa.
So wewe ndo first born pale mtaani.
Mi ndo first born, second.
So una step pale mama ulijitoa sasa.
Mimi nilijitoa, mi sasa niko na kwangu, nashukuru.
Kuna familia, mama.
Niko na familia. Kabisa.
Lakini ndio pole jo kwa ile story wala watu hii iza jo ni mpango wa Mungu hiyo.
Kabisa, unajua. Mungu, ni Mungu vile anapanga, huwezi ukapangua kabisa.
Si ndio?
So ili accept tu.
So ilienda paje mkakuta ukaingia na Bones?
Sasa hiyo duration nimefundishwa DJ ika happen Harvey akaacha job.
Hivi akaacha job. I remember nilikuwa pale.
Sasa unajua vile sasa unajua mimi kwa Big Tree, so ilikuwa easy kwangu kuwa introduced kwa Bones kwa sababu Bones ndo alikuwa anasimamia entertainment Big Tree.
Yes.
So vile nilikuwa nakuja nika introduce kwa Bones, huyu ni mimi ni boy wa Harvey na train pale nafundishwa. Naona so ika happen Harvey vile alikuja kuacha Kwa ku resign job, mi ndio ilikuwa first priority.
I'll resign. Yeah. Yeah.
So kupewa hiyo chance, mi nikamua, wacha iende iende yani.
Kaende kaende nayo.
Sasa ndo nikashikiliwa na Bones sasa.
Ndio hii sasa. Eh.
Naona sasa hapo, kutoka hapo sasa ndo tulipatana, yani hivyo ndo tulianza kufanya kazi na Bones mpaka leo.
Kwa kina Bones unaifindaje?
Kwa kina Bones imenifundisha mambo mengi, sababu at first nilikuwa naona ni stress.
Juu nilifanyisha Bones interview nikampost. Comment nyingine ilitoka aba hiyo comment niliifuta. Demina aliniulizaje, huyu jamaa mbona hakuwa mwalimu ama polisi? Ni mkali. Ndio sasa nakuulizia swali.
Okay.
Kwa kina Bones ni aje?
For me at first nilikuwa naona ni stress umse ai.
Ni mtiaji. Bones ni mtiaji.
Unaona? Kwa sababu ile gia ananipeleka. Lakini nikakuja nika realize manze vile ananifundisha na vile naona anafanya kazi hata kama ni mkali, manze kuna kitu najifundisha kwa sababu inafika mahali wasee yani wako slow, wanafanya vitu polepole, alafu hawafanyi vitu.
Unajua alisema kitu moja, yeye alijitetea hapo. Alisema baada ya hakujitetea, alisema tu kweli. Alisema vile alifundisha DJ alipitia in hardship. So pia nyinyi haizo wabembeleza.
So to me si hata alikuwa ananibembeleza, si hata alikuwa ananikemea, lakini alikuwa ananifundisha vile job inafaa kufanywa.
Yes.
Kwa sababu inafika mahali pia mimi naona mbona mnafanya vitu hivi. So through the experience yenye nimefanya na Bones na apply pale sasa.
Yes.
Ile ukali yake nini nini, sasa unapata nafanya kazi perfect kwa sababu hivyo ndo mimi nimefundishwa.
We.
Manze.
Yeah?
Wewe unajua Bones.
Ah. You know, jamii sikangi Bones. Bones ndio Bones za nini? Bones aitwaje? Bones si best yangu. Bones za brother. Na mimi si mumo ka line. Na mimi najua leo kuwa. So ili apenaje as in mkakuwa Spin Cycle, ikakuwa nimeona pia ume come through Spin Cycle, ikakuwa ni mwemba Spin Cycle.
Yeah.
Yeah, ilikuwaje mpaka wewe ukaingizwa hapo?
Mi kuja kwa Spin Cycle naona naweza sema ni miracle sababu mi sikujua kama walikuwa na plan kuniweka Spin Cycle.
Yeah.
Mi nilikuwa nafanya job yangu. Nakumbuka hiyo time nilikuwa place ingine inaitwa Kone Kone, ndio nikaingia Spin Cycle.
Yeah.
So tulikuwa tunafanya kuna zile nio za Bones walikuwa wanafanya afternoon soire, alafu kulikuwa na job zingine za Bones zilikuwa zinatoka, mimi nilikuwa ananipigia simu, niaje twende tufanye hii job, mimi naenda.
Yeah, alikushikilia mkono yani.
So najua so mi unajua
Manze, big up to DJ Bones jo manze, big up yourself eh.
saa mi kitu yenye iko vile nilikuwa naanza sikuwa na consider pesa, nilikuwa nataka kujua hii job inafanywaje.
You know, haje huku angalia fulusi.
Yani sikuwa naanga as long as wewe umenisort fare yangu, chakula, mi niko set. Mi napiga, I think ulishanipea job ya nini hiyo ya roadshow moja hapo.
Nilipata ile road show kafanya. Yeah.
That was my first roadshow by the way.
Yes, yani job kubwa.
Ya radio fulani hapo.
Yeah.
So I think hiyo time ya vile nilikuwa nataka kufanya kujua hii job vile inafanywa nini nini. So hiyo ndo ilinipatia ile morale ya kufanya job kwa bidii. I think hiyo ndo akina Bones akina Ktrix waliona kwa Spin Cycle.
Yes.
Lakini haikuwa in one day time, unajua.
So Spin Cycle mko ngapi? Mko Mr.
Saizi tuko na Mr.
T?
T, Ktrix,
Matrix.
Spinster, kuna boy Nairobi anaitwa DJ Spinster. Alafu tuko na Ibra Bitmap, tuko na Bones, alafu tuko na mimi.
Yeah.
Hawa ni ma DJ.
So niko watu wanane.
Watu sita, ma DJ sita.
Ma DJ sita.
Alafu kuna MC Jose pia kwa Spin Cycle.
Jose yuko cycle. Oh.
Naona.
So kuna ile gig ulienda kufanya Nairobi. Au ulifeelaje hiyo expression ya kufanya? Ilikuwa ni club gani ile ulifanya Nairobi?
Nimefanya clubs mbili, juu nimefanya
Mlifanya ile anniversary yenu?
anniversary yetu ilikuwa Space Lounge.
How did you ulifeelaje mara kwanza umeenda trip, ulienda unatoka Mombasa ukaenda Nairobi, ukafika session yako, wewe ndo una spin sasa, ulifeelaje yani?
Yeah.
Crowd ndo hii Nairobi, Kanairo. Ndo hii sasa ile nini ya coast.
Unajua mimi siku tense.
Uli relax.
Nilifeel niko comfortable kwa sababu hata zile places nimekuwa nikifanya crowd ni kubwa.
Yes.
Na pale hivyo crowd ilikuwa big, lakini nilifeel niko relaxed na nikafanya job yangu vile inafaa kufanywa.
Yes. Yani my dream imecome true yani.
Exactly, yani nilifeel nikaa ama hii ndio ile siku naenda heaven.
Yeah?
Kabisa.
So Ronald, nini ukatia sasa? Maybe kuna kitu kukatia kwa job ama kuna DJ ashakukatia ama msanii ashakukatia. Juu kuna kuwa na challenges kwa mashine. Shafanya naye job.
Okay.
Sasa mkwambia Ronald mwenye huyu DJ yuko chini anipatie moral. Nini shakukatia?
Ni vitu mingi, but just a few.
Asema tu leo. Yes, that's a thing.
Unaona, unaweza kuwa uko kwa set.
Tume kama ni kuna DJ fulani.
Unaweza kuwa uko kwa set and then artist anakuja maybe upcoming artist tu anakujanga hapo anakwambia,
Artist mgani? Mtaje jina, mtaje jina, ajirekebishe.
ah, okay.
Unaona nilifanya interview na Wilsoburu. Alisema live Tekmo amembo sana, alafu apologize. Nikafanya interview na Chacha ule wa nini Motion. Pia akasema Eric Omondi alidisappoint na Eric Omondi aliomba msamaha, you know, vitu kama hizo.
Unajua sasa mi kumention msanii specifically juu unajua ni mimi nimepitia wasanii wengi.
Wampita kwa mashini yako.
So unajua saa siwezi naweza taja mtu na kumbe ni the wrong nini wa cost ama overall.
Msanii mgani ukubamba? Overall. Wa Coast ni msanii gani ukubamba?
Cost. Okay, ikikuja kwa madem, Adasa.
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 Adasa, big shout to yourself. DJ Ronald amekubiga hapa Mombasa.
Alafu wanaume ni wawili na wa respect, na alafu huwa na wa respect sana kwa sababu ya vile wanapush kazi zao.
Yes. Yeah.
Pide Hurricane alafu na Susumila.
Na Sumila. Yes.
Oh, unibamba kabisa.
Ah, wanasukuma kazi. Nairobi.
Nairobi, wasanii wazuri ni wengi but
Kuna msanii ushafanya naye pale Big T, ushafanya nao wengi, washapita kwa mkono yako.
anyway, mi naweza sema Meja.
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 Director huyu Meja iko juu. Hii kamera Meja ametajwa. My friend Meja.
Meja, unajua mi kitu inanifanya niseme Meja, ukiangalia mahali alianza mpaka sahii hajasimama. Yani ni back to back, back to back.
Yani teke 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 kitu kitu.
Mkibonga mbaya nyinyi ongeeni, lakini mimi nafanya job.
Nyongeni tu. Mimi naenda.
Unaona? Hiyo design.
Yes.
Wasanii wazuri ni wengi, lakini mi naona mwenye ame maintain na vibe yake ni vibe. Ani Meja.
Kando na DJ Bones, DJ mgani hapa Mombasa huwezi fanya naye job?
Yes.
Ama yuko down? Haya sawa, najua itakuwa ngumu kutaja.
Hiyo.
DJ mgani hapo unaweza fanya naye job kando na DJ Bones? Juu mko kampuni moja.
Ma DJ wengi naweza fanya nao job.
Taja wawili watatu tu.
Electric, Fauz, Benz,
Electric, DJ Fauz, Benz huyu the legend captain. Kwani captain?
Sasa siwezi jua, yeye mwenyewe anajua, anaweza jibu hiyo swali.
Captain. Ah, mbona umechagua captain?
Eh?
Experience ama ni anajua kupanga kazi ama anajua kupanda panda?
Siwezi jua kuna sababu yake kwa nini alijiita captain, lakini to me naona ni captain kwa sababu amekuwa kwa game for a very long time na yeye ndo ni kama captain wa ma DJ. Mimi ni ile opinion yangu vile naona.
Yes.
So but yeye ako na reason yake.
Kwa hivyo DJ Benz mkongwe na bado kwa game. Mubaba. Manze uko juu. Usiogope bana, watu waambie ukweli. Kama uko juu uko juu, kama mtu uko down, mwambie uko down.
Mi hakuna DJ mwenye siwezi work naye Mombasa. Sijakosana na DJ yote.
Upendi beef Ronald. Nimenotice na nishafanya naye job.
Kabisa.
Upendi beef.
Mi siwezi.
Siri ni nini?
Sitafanya kazi poa kwa sababu tuseme for example niko na beef na VJ Chris.
Yes.
Alafu VJ Chris ameitwa Dublin kucheza, mimi ndo namhost.
Na wewe unafungua. Yeah.
Nitafanya kazi na yeye aje? So me I can't afford kukuwa na beef na msee.
Familia vipi?
Familia iko fiti, nashukuru.
Mama?
Mama ako sawa kabisa.
Eh. Hujaamua kuongeza ingine?
Manze, time ya God ikifika hata sitapinga kabisa.
Baada ile noma. Yes. Utapinga. Manze jua nakupenda, umekuwa genius John Ronald yani. Time ya God ikifika, Ronald wewe uenda church.
Siwezi pinga. Mimi huenda church.
Wewe support team gani wewe?
Futa.
Yeah.
Mimi ni msee wa Arsenal.
Yeah.
Ali manze.
So Ronald, kuna kijana anataka kama wewe.
Yeah.
Juu watu wengi Kampala wanasema muka pale wananiambia, ah, ule boy ana mix, ule boy mdogo.
Yeah.
Na mimi nakujua ni bazu. Eh. Kuna boy pale hivyo anasumbua. Bonga naye kwa kamera. Anataka kama DJ, unaweza pata advice aje? Work hard.
Mimi kitu
Kamera yako ni
naweza sema kwa ule msee anataka kukua DJ, kukua star, everybody is a star.
Yes.
Inategemea tu we star yako iko umbali kiasi gani na ni kubwa kiasi gani, but everybody is a star.
Yeah.
Cream de la cream ni star, mimi ni star.
Yeah.
Hivyo ndo mimi naweza sema. So na mimi ni star.
Cream la cream ni star na ni star.
Ni vile labda yeye anaweza kukua jua, mimi nikakuwa tu ile nyota ile tu yenyewe watu wamezoea ni star, but sisi wote ni mastar.
Eh. Yes. Yeah.
So manze ni hard work. Mungu pia usisahau Mungu, juu Mungu yeye ndo anakupea uhai.
Yes.
Alafu usichoke kupush.
Yes.
Always inaweza kuwa umepangiwa labda after 3 years ndo utachomoka ama after 5 years ndo utachomoka.
Yes.
Wewe unakuja ku give up within 1 year. So usichoke.
Manze, push, push, push. Ukikuja kwangu nikikutalia siku ya kwanza, kuja siku ya pili, usikufe moyo kabisa.
Ah, wazi wazi Ronald, wazi wazi. Anyway, ladies and gentlemen, nilikuwa ni DJ wangu wa nguvu sana, DJ Ronald the baddest. Huyu kijana namtambua ambaye mimi namtambua hata kushinda boss wake. Manze ukina boss wake ni ndugu yangu jo manze DJ Bones. Huyu kijana wetu jo manze. Big shout to yourself jo manze. Wherever you are, wherever you're watching, please make sure umesubscribe my YouTube channel in Story na Sululu. Manze jo tusukume jo Mombasa au vipi? Ikuwe ni yetu. Peace till next time. Kwaheri ya kuonana au sio? Wazi.